Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kutambua kuwa waandishi wa habari si adui, hivyo basi wanapaswa kushirikiana nao. Dr. Bilal ametoa kauli hiyo leo wakati akifungua mkutano wa mashauriano kati ya vyombo vya habari na vyombo vya ulinzi na usalama na sheria, ambao hata hivyo jeshi la polisi halikuweza kuleta mwakilishi wake kutokana na kukabiliwa na operesheni maalum. Aidha, Dr. Bilal amesema kuwa vyombo hivyo vielimishane kuhusu mipaka na maeneo ya ushirikiano ili kuondoa tofauti na mifarakano miongoni mwa vyombo hivyo ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara.
Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama mnatakiwa kutambua kwamba waandishi sio adui wenu. Kwa hiyo mnaweza kukaa nao na kubadilishana mawazo sambamba na kutambua majukumu yenu pasipo kukwaruzana. Tumieni mkutano huu vizuri ili kutimiza dhima hiyo.
Ni kwamba utendaji kazi wa sehemu hizi mbili, vyombo vya habari upande mmoja, vyombo vya ulinzi na usalama upande mwingine, usiwe na mikwaruzano ambayo sio ya lazima, kwa sababu naamini ya kwamba mikwaruzano mingine sio ya lazima. Na upande mwingine, kila upande ujielimishe, vyombo vya ulinzi na usalama vielimishane kwamba kuna mambo ambayo kuyazuia sio sahihi.
Tuendelee na Kurasa. Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini Tanzania TACAIDS imesema kuwa kumekuwa na mwitikio mkubwa wa kupokelewa kwa elimu ya ukimwi kwenye barabara za kimataifa nchini kupitia vituo vya maarifa. Akiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, mkuu wa programu maalum ya TACAIDS Renatus Kihongo amesema kuwa TACAIDS kwa kushirikiana na taasisi ya North Star Alliance ya Afrika Kusini imejenga vituo kwenye mipaka ya kutoka nchini Tanzania kuelekea nchi mbalimbali, na vituo hivyo vimesaidia kukuza elimu juu ya ukimwi.
Tutaboresha hivyo vituo ili viongeze huduma zingine zaidi ya zile ambazo zinatolewa sasa. Kwa sasa hivi huduma ambazo zinatolewa ni kama ifuatavyo: ugawaji wa kondom, ushauri nasaha, upimaji wa hiari, burudani mbadala.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bodi ya Utalii Tanzania TTB imesema kuwa kuwepo kwa ugonjwa wa Ebola katika nchi za Afrika Magharibi hakujaathiri kwa namna yoyote utalii wa Tanzania, na watalii wameendelea kuja nchini bila hofu yoyote juu ya afya zao. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa Bodi ya Utalii Tanzania Devota Mdachi wakati akielezea maandalizi ya kuwataka Watanzania kuhudhuria onyesho kubwa la kimataifa la utalii lijulikanalo kama Swahili International Tourism Expo linalotarajiwa kuanza Oktoba 10 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Aidha, Devota ameeleza kuwa sekta ya utalii imekuwa ikiongoza kwa kuingizia taifa kipato, hivyo onyesho hilo linatoa fursa kwa wafanyabiashara kutangaza bidhaa zao kwa wageni.
Serikali imetoa tamko kwamba Tanzania sio miongoni mwa nchi ambazo zina ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo tunaamini kwamba haitafanya sekta ya utalii kutetereka. Utalii ni sekta ambayo sasa hivi inaongoza katika uchumi wa Tanzania. Hivyo tunaamini kwamba onyesho la site itakuwa chachu katika kuleta watalii wengi zaidi Tanzania. Tunajua kwamba watakuja mawakala wa utalii kutoka nchi mbalimbali. Tunategemea kama hawa mawakala watakapokuja na tutakapowatembeza kutembea kwenye maonyesho, kwenye vivutio vyetu mbalimbali, wataona vivutio vyetu na watakaporudi kwao basi wataweza kuhamasisha watalii kutoka nchi zao kuja kutembelea Tanzania.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.